Kutoka kaburi moja katikati ya jiji la Dar es Salaam tuko na uzee wa Utopolo, Utopwenga, mwanzilishi senior, walilikataa jina, sasa hivi imekuwa brand Utopolo.
Bwana, swali kabisa, niko vizuri kweli kweli. Rais wa keko Tanzania, nimeshakaa kwenye vipaza kama jana Engineer Hersi wakati anatambulisha ma MVP. Ma MVP bado ametua Dar es Salaam Young Africans, na ukiona shughuli imesimamiwa na Mkurungwa, ujue shughuli hiyo sio kitoto. Hiyo ukisikia kabisa anapocheza panya, anapocheza paka, panya hawezi kusogea, ndo jana.
Unamaanisha?
Jana imeonyesha kabisa kwamba watoto wa Mudi kumbe wale wachezaji wanao wachukua kwamba wanakuaga na mikopo, ndio maana yule Mangungu sasa hivi mwenyekiti wa klabu ya Watoto wa Mudi hataki kumshirikisha kwa sababu wachezaji wa mikopo. Sasa jana Engineer Hersi kaonyesha kwamba jamani, wachezaji wakubwa kama hawa nitakuwa watambulishwe na mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa heshima. Alafu sio mwenyekiti wa klabu ya Yanga tu peke yake, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika vyote wote. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba jana miamba wakati inashushwa pale ikabidi itambulishwe na mwenyekiti mwenyewe. Sasa kuna watu wanaona aibu huko mtaani huko, ni jinsi gani? Ala, watoto wa Mudi. Sasa wewe leo wewe uende ukamtambulishe MVP kutoka kule Zambia kule. Uende ukamtambulishe mchezaji hata anaitwa Ibrahim nani? Mchezaji gani alomtambulisha jana saa 7 anaitwa Ibrahim? Si majina ya kigogo hayo jamani. Alafu yote unajua watoto wa Mudi unajua ameiga wapi ujue? Unakumbuka sisi tulimletaga mwamba mmoja anaitwa Baba Doumbia. Sasa wao jana akasema ngoja na sisi tumlete nani Ibrahim Doumbia. Sasa hawajui kati ya Mamadou Doumbia pamoja na hii Ibrahim, hawajui kama Ibrahim ni majina ya kigogo. Kwa hiyo yule mgogo sio amemwokotea wapi? Sasa mimi nasema acha waendelee kuokotana hivyo, ila tarehe 12 tutaenda kuwaonyesha kwamba wachezaji wa mikopo ubaya wake ndio huu hapa. Sasa mpaka sasa hivi watoto wa Mudi waambie anayesimamia wale wachezaji kuwasajili nani? Maana akibufuliwa lawama kwa Mangungu. Ila sasa hivi Mangungu kakaa kimya kwenye usajili wa kuokotana. Sasa sisi tunawacha endelee kuokotana, sisi ngoja tuende kutamna. Na tuliwaambia tunakwenda kufungua kablasha wachezaji wa kimataifa. Na kweli jana tumeshusha miamba mitatu kwa mkupuo pale. Tumeshusha MVP moja kutoka pale Lusaka pale Zambia pale. Mwamba kule Kangwanda.
Albert Kangwanda. Bwana, hiyo na Ngwanda Kangwanda.
Mimi naweza nikasema lazima kuanguliwe sana safari hiyo Kangwanda hiyo. Hiyo Kangwanda hiyo lazima kuanguliwe sana safari hiyo kaka. Watakwanguliwa.
Ulikuwa unamjua
huyo Kangwanda? Unajua kwanza unavyosikia kwamba Kangwanda, nikiwa kama mimi hizi fununu nilianza kuzisikia sikia tu. Ila taarifa za nyuma nyuma nilisikia bwana kuna MVP moja yuko Zambia kule. Muda wowote atakuja kwenye klabu ya Tanzania. Sasa nikawa najiuliza klabu ya Tanzania klabu gani? Lakini nilivyoangalia timu gani ambayo ina pesa mpaka sasa hivi na mchezaji yule bado ana mkataba kule tena MVP. Nikaona huu mkataba huu mtu akuvunja hapa kwenye klabu hii au Zambia. Nikaona Dar es Salaam Young Africa. Hao wengine wana mambo ya vikoba vikoba kwenda kukopa wachezaji. Si unaona kama sasa hivi wanavyozozana nani? Wydad dhidi ya watoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi anakuambia mwalimu wa kwao, Wydad anakuambia mwalimu mchezaji nani wewe mwalimu wa kwao. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yule mwalimu mpaka sasa hivi kashasepa kwamba amesharudi nyumbani alipopazoea, ni mwana kondoo alikuwa amepotea. Tena kondoo alikuwa kakopwa. Sasa pia kasepa kule. Kwa hiyo sasa hatutaki lawama kwa sababu unapomwona mwalimu kaondoka, hiyo ni sawa sawa. Wanakwambia katoka nini? Wanakwambia katoka bata wamebaki, katoka kuku amebakia bata. Kwa hiyo pale kwa sasa wewe kwa mfano wewe mwalimu alikuwa na wachachafa pale, alikuwa na wachangamsha changamsha wale watoto wa Mudi nani? Ni Mselemani mwalimu na ndo si ndio kile kigoli alicho wale walichokataga kigoli mpaka na mpaka kinakwenda ubingwa gani kwa ile kombe la nani la muungano ambalo la papa kambi za Mwenge.
aliyewafunga goli kigoli kimewapa ubingwa
Sasa yule refari yule alomleta kule Zambia nani kule Zanzibar kule, waambie na wamlete na tarehe 12 kwenye ngao ya jamii tu tukawanyoshe sisi. Sisi tumeleta kocha wa boli yule nani anaitwa Manqoba yule. Yule
Jina yake
anaitwa Manqoba, si Manqoba, Manqoba sijui yule. Kwa hiyo yule
Ngoja basi, ngoja.
Yule anaitwa Manqoba.
Subiri basi. Watu wanataka kujua jina lake. Wewe mzee Utopolo, kocha wa Yanga anaitwa
Anaitwa Manqoba. Anaitwa Manqoba, si Manqoba. Sasa leo la mbele mbele huko unajua mimi naongea sana Kilugha. Kwa hiyo mimi nalijua ile la mwanzo mwanzo anaitwa Manqoba. Kwa hiyo yule Manqoba alivyotua tu hapa kwenye klabu ya anaitwa Manqoba.
Yanga
Unajua yule ukitaka kutamka jina vizuri, lazima jina la chini na juu ling'oe ndio unaweza kutamka vizuri, lakini kama meno yote yameenea huwezi kumtamka yule mwamba. Yeye alipotua tu Yanga akamwambia Engineer Hersi, bwana mimi ni mtu wa michuano ya kimataifa. Hii ligi kuu hii imeshabeba makombe mpaka amechoka. Kwa hiyo mimi nataka niwaletee ligi ya mabingwa. Je, mnaletea wachezaji? Akaambia baba lina shaka baba. Akaanza kumwambia engineer bwana niletee niletee huyu niletee huyu. Sasa jana ndo ikawa funika bovu. Afrika Mashariki na Kati yani imesimama jana kumsikiliza Engineer Hersi. Unafikia kumleta MVP from to Tanzania sisi wala la kitoto kaka. Na yule ile miamba miwili tunaoitoa kule nani kule Ufaransa kule. Kule kwa kina Mbappe zile. Ah la la la. Wale na udambu udambu Mbappe mtupu wale jamaa.
Mzee Utopolo.
Mmemsajili Albert Kangwanda, lakini mmemsajili Hussein Zakuani, lakini mmemchukua pia Cheick Ibrahima Toure. Hawa wachezaji mlikuwa mnawajua?
Yaani Yaya Toure, unaweza kukuta Yaya Toure. Unaweza kukuta Yaya Toure hapo. Wewe tumetutamka hapo Toure. Sasa hiyo unaweza kukuta yule Yaya Toure unamjua wewe. Unaweza kwa yule wa alikuwaga ni wa Chelsea yule. Yaya Toure unaweza kukuta tayari kashatua Dar es Salaam Young Africans. Sema tumeamua kuwapindisha watoto wa Mudi tusiwaambie jina kamili. Na ndio maana tumeweka Toure tu mwishoni. Kwa hiyo unajua unaona jinsi gani kwamba hao watu tunaowaleta hapo zote ni mashine zinaosaga na kukoboa. Tunaposema ligi ya mabingwa tuna msimu huu tunataka tuilete Homeboys, tunakuwa tunamaanisha ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi tunaweza tukawaachia wale watoto, lakini ligi ya mabingwa safari hii Homeboys. Kwanza kocha tulomleta mwenyewe, unaona jinsi gani amekaa yeye mwenyewe kimataifa mataifa, na yeye mwenyewe anakuambia kwenye mechi za kimataifa kule ndio nyumbani, huku kwenye ligi kuu kama nyongeza tu. Sasa tuseme 2026 27 itakuwa ni ya moto kweli kweli, ugali wa moto, mboga ya moto kaka. Vyumba nilivyovishusha vinaitwa moto chiko likoli kaka, lile pila winome pila uyangasule na usemaga mimi rais wa keke Tanzania, mtakwenda kulishuhudia kuanzia wiki ya mwananchi mpaka kwenye siku yenyewe ya ngao ya jamii. Tunataka tukamnyoshe mtoto wa Mudi.
Bwana, moja kati ya story ambayo ina trend kwenye usajili wa Young Africans mara baada ya kutambulishwa Cheick Ibrahima Toure, comment ambayo inaongoza kwa likes inasema kwamba mmesajili bondia.
Lakini kama tumesajili bondia, waangalie logo ya Yanga ipoje. Logo ya Yanga ina logo aina tatu. Logo ya kwani wao kwani yani huyo aliyosema tumesajili bondia waambione wala taja kosea kusema hivyo. Si logo ya Yanga kama unavyoona imekaa kimichezo zaidi. Na michezo imegawanyika sehemu hizi, kuna netball, kuna masumbwi, kuna football. Na sisi kwenye logo ya Yanga hiyo imo, kuna netball, kuna football, kuna masumbwi. Sasa ukileta ujinga tunakutandikana na ngumi. Kwani huyu mchezaji huyo Yaya Toure huyo mazoezi anaofanya siku moja alimpiga ng'ombe mpaka akafa. Huyo Yaya Toure huyo. Kwa hiyo kama ni bondia waambieni hivi, wana uoga na paniki kule. Sasa pale akileta ujinga Yaya Toure atawanyosha kweli kweli. Sasa yule mchezaji alikuwa anapiga ngwala yule ambao alisemaga sio Mtanzania wa kwetu sisi huyu. Huyu Kamaru, so alisema alikuwa anapiga ngwala. Wanasema mzee mieleka. Waambie sasa kuna mzee mieleka na mzee wa kupiga masumbwi. Waambie akileta ujinga safari hii wanapigwa kweli kama sasa huyu Yaya Toure akiwatandika watoto wa Mudi ngumi. Sasa kwenye logo ya Yanga itakuwa imeenea kwamba tutakuwa tuna football, tuna netball na masumbwi pia.
Kwa kubaliana na watu kwamba mmesajili bondia.
Kwani logo ya Yanga, iangalie logo ya Yanga inasemaje? Kwani tuende mbali? Tunaona mtu katenga ngumi hapa. Oh, muone mtu. Wewe kuna mtu katenga ngumi hajatenga ngumi. Si tuko sekta tatu hapa. Au wewe uone kuna netball, kuna football, alafu kuna masumbwi mtu katenga. Kuna ngumi hapo. Wewe uone kabisa mtu kapiga ile neno wanaita gloves. Wewe muone tena kavaa gloves kabisa. Kwa hiyo ambieni watoto amdi msimu huu hatuna umbambamba, hatuna lele mama. Aje unaambia tutawashona mpaka maji waite mma kaka. Waambie huyo alio na najua ile utakuwa toto la Mudi hiyo. Sasa mwambieni kama hiyo comment mwambie iweke hivyo mpaka tarehe 12. Alafu huyu ambaye unaona ame comment ipo. Mwambieni tarehe 12 wakituletea refa wa mchongo kama yule wa Zanzibar, waambie tumemleta mwana masumbwi na atagaragaza na atakunguta atabufua.
Wao wanasema tarehe 12 watakutana na Toure. Tulia tu.
Nani?
Toure atakutana na Toure.
Hapo kuna mtu anaitwa Kangwale, alafu kuna mtu anaitwa Toure. Sasa Kangwale, kuna mtu anaitwa Kangwale, Kangwale. Sasa mimi hiyo Kangwanda hiyo. Sasa mimi naweka Kangwale na atakwangua kweli tarehe 12. Yaani ukisikia kwamba tuna Toure na atatuliza. Kwanza kuna Toure anatuliza. Sasa kisha atuliza sasa watoto moja. Alafu kuna mtu ambaye anapiga boxer. Huyo ambaye unaona ya Toure na atatuliza kweli kweli. Kuna mtu anatuliza, kuna mtu anaenda anakwangua pale. Nani?
Nyuma kule.
Yule nani yule? Nani yule? Wanamuita nani? Ibrahimu.
Wanasema wewe bondia wenu atatulia.
Atatulia tarehe 12. Waambieni wasijizime data kwa wachezaji gani wa mikopo. Waambieni mimi nimevunja benki. Kuna mtu kavunja benki, alafu kuna mtu amevunja benki ya vikoba. Mtoto Mudi kule hebu angalia wachezaji. Kapewa na nale na Nikosi. Sasa kocha mtoto Amodi. Shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Pipa na mfunika Asha na Ashura. Azam amemgea mchezaji wao anaitwa Chilambo. Sasa Azam na watoto Amodi. Shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Angalia ile kombe la FA alivyopeana na Zanzibar ule. Kwa hiyo kuna mtu kasajili, kuna mtu ameokotana, kuna mtu kakopa wachezaji. Sasa mimi tarehe 12 waambie rais wa keke wote Tanzania anasema tarehe 12 anakwenda kukutana na wakope na wakopa na nini? Wakopaji wa wachezaji. Sasa mimi akanifunge mkopaji.
Wanasema mmeshusha watatu, wao wanashusha yule sasa ambaye watu wanaanza kutembea kinyume nyume.
Yupi? Yupi wa kinyume nyume nani? Wana hela sasa.
Wachezaji wewe angalia sasa hivi jana amesema saa 7 mchana siku na mchezaji anashusha bonge la mchezaji, wanakuja kushushia mtu anaitwa Ibrahim. Sasa Ibrahim wanasema ametoka nchini Mali. Mimi usiku leo usiku wa jana ikabidi nimtafute nani Diala, nikamwambia bwana wewe umetoka nchini Mali. Eh bwana kuna mchezaji anaitwa Ibrahim sijui huko Doumbia kwa watoto wa Mudi. Unaambia kwamba mimi simjui. Alafu Mali ni kubwa, ni sasa na mtu anapokuambia ipo Tanzania, Tanzania sehemu gani? Unaweza kukuta mtu kutoka Idifu Dodoma ndani huko. Sasa Ibrahim si majina ya Kigogo hayo, wamemuokota mgogo si wapi? Alafu mwisho wa siku Mali, wauliza watoto wa Mudi anaitwa Ibrahim Doumbia, wanakwambia wamemwokotea nani Mali huko.
Mali bana yule. Unaambiwa na balaa yule.
Balaa litoke wapi? Ala magoli mangapi?
Funga paka na ulimi yule.
Na ulimi. Mimi na mchezaji anafunga magoli kwa kope. Unamwona huyo Tule huyo alifunga goli. Tena unamwona huyo jamaa huyo ambaye ni Mzambia huyo. Siku moja wachezaji wote walipata kadi nyekundu. Mwisho wa siku akabaki yeye peke yake akafunga goli 5.
Anafunga kwa kope.
Yaani huyo nani huyo MVP alifunga kwa kope. Huyo kwa kope. Huyo nani mchezaji kutoka hapo Zambia alifunga goli kwa kope. Wewe unasema ulimi? Mtu alifunga goli kwa kope, mazoezi anaofanya. Alimpiga ng'ombe mpaka akafa, alimpiga kofi ng'ombe mpaka akafa. Wewe unafikiri Sasa wewe tulia.
Sasa mnaenda kupigana uwanjani?
Sasa watu, yani tumeleta kwamba tuna safari hii tunaruka nao kila. Wewe unafikiri msimu tumetangaza kombe lile unaambia kimbinde mbinde. Kwa sababu sio kwa watoto Mudi bala amebeba mawe tupeleka huko safari hii. Wachezaji ni waleta, unaweza kusema wachezaji mpaka na mashabiki tuandamane twende pale makao kwa TFF, tunafika tunatembeza vichapo wote pale. Kwa hey.
Wanachofurahi wana Simba wanasema nyie sajilini wao wasajili, hakuna jumba la maajabu.
Jumba la maajabu, waambieni hivi tunaingia na faini tunatoa milioni 100, waambie tushamaliza kule. Waambieni tena hiyo ngao ya jamii ikiwezekana TFF watupeleke pale pale jumba la maajabu. Watu tunaingia kwenye jumba la maajabu, alafu waambieni milioni 100 haitoshi, waambieni tupige hata milioni 200 na bado tunatoa. Unaambiwa daima mbele nyuma mwiko, mzungu anakuambia no street not surrender. Naomba TFF tena nilipokuwa na bahati mbaya nacheza naye tarehe 12 ya mwezi wa 8, nalipumzisha miezi miwili, mwezi wa 10 tarehe 10 ninalo bado lina mawenge mawenge, naenda nalikunguta tena, nitaligaragaza yani mwendo wa mateso tu mtoto wa Mode. Jamani, tarehe 12 waandishi wa habari, si mtakuwepo?
Kwani wewe unawaambia nini wana Simba kuelekea tarehe 12?
Watoto wa Mudi wasilete timu uwanjani.
Kwa hizi mashine.
Nimewaambia kwa mashine zinazosaga na kukoboa hizi. Baba, Mungu anakimbia kuliko hata Range Rover. Huyo Yaya Toure siku moja alikuwa anafukuzana na Range Rover iliachwa. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo? Huyo Yaya Toure alifukuzana na Range Rover, Range Rover ili unaambia mpaka mafuta yameisha Range Rover. Nani yule Yaya Toure anakimbia mwendo wa kiberenge namna hii. Unakuja kuniletea wachezaji hayo mtu anacheza kinyume nyume kinyume nyume kwamba amekuwa mchawi kaka. Baba, kwa mashine nilizozileta mimi jana MVP kutoka pale Ufaransa kwa kina Mbappe. Sasa mtakwenda kushuhudia. Sasa niwaambieni za ndani.
Hamna lile.
Niwaambieni za ndani. Leo mchana anatambulishwa Yaya Toure. Yule nani yule nani yule nani? Shalulile. Leo hii mchana anatambulishwa Shalulile.
Nani?
Leo yeye anatambulishwa saa 7 mchana Shalulile hizo za ndani.
Huyu alikuwa Mamelodi.
Za ndani mimi nakupa. Sasa hapa msimu ujao hapa na Allan Okello, hapa na Shalulile, hapa na Aziz Ki, mtoto wa muda ataleta timu kweli? Hapa nina Kwangwale, pale nina yule nani nina Yaya Toure. Mimi nimekwambia mtoto wa muda ataleta timu. Ataleta timu jamani. Yaya hapa na Yaya Toure, hapa na Kwangwale, hapa na MVP, pale na Allan Okello. Mtoto wa muda ataleta timu kweli jamani? Akileta 7. Mimi nimekwambia akileta timu uwanjani 7.
Yule unaona anaweza kaingia kambani yule unamuita bondia yule.
Yule Watoto wa Mudi.
anaweza kafunga Simba.
Yaani mimi nimekwambia ana goli zake 3 peke yake. Alafu alipokuwa na bahati mbaya watoto wa Mudi. Kila mchezaji tunayemletaga wa kigeni lazima wanyooshe. Sasa hili mbavu nene. Kwanza huyu jamaa kabiki. Mwili wenyewe nyumba unaweza kwanza akitega vigingi hivi. Uwezo kumtoa kwa sababu yule jamaa kwanza kwenye kukaba. Siku moja alimkaba ng'ombe hivi roba mpaka akafa. Sasa wewe unafikiri atakwenda kukabana na wale wazake na Kapombe wale?
Kwa kumaliza wape salamu watoto wa Msimbazi.
Kwanza hilo bounce hilo. Sasa kama mtu alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa, angalia akipiga zile long ranges kama anazopigaga Aziz Ki.
Tanja golini pale.
Nani yule shati? Lile shati. Wewe kwa mfano hivi wamemwacha Kamara. Hivi wewe na wewe kama ungekuwa ni kocha, kati ya Kasari na yule nani Kamara, wewe ungetamani abaki nani? Yaani kutoka Kamara kumbakiza Kaisari. Yaani umemtoa kuku umembakiza bata. Baba shuka lile. Kama uamini subiri tarehe 12. Niwaambie watoto wa Mudi hiyo timu yenu ya kuokotana hiyo. Tarehe 12 tunaenda kuwapa hapa kati lazima akae. Naenda kumpa Aizekiwa. Yaani kwa Kiswahili dawa. Hebu tarehe 12 watoto wa Mudi tunakwenda kuwanyosha kaka, tunaenda kumpa ngumi moja letu hapa kati lazima akae ngao ya jamii kwa wananchi. Wewe tarehe 12 agenda Bwire afe muno.